Kwingineko hapa tunao Simba Sports mezani kutokea hapa Dar es Salaam, ambapo inatajwa kuwa na dirisha zuri zaidi kwenye msimu huu, kwani wachezaji karibia wote wamekuwa na kiwango bora tangu kuingia kwao. Jana tunaye hapa ambaye ametuambia mlinzi wakati wa Young Africans Ibrahim Bacca amesema Rushine ni miongoni mwa walinzi bora sana kwenye ligi. Kauli hii inapigilia msumari kwenye hoja ya dirisha bora la Simba la usajili ambao wamefanya kwenye dirisha kubwa na dirisha dogo pia. Sasa tutatazama, tumsikilize kwanza Bacca, alafu tutatazama hao wachezaji ambao wamesajiliwa na namna ambavyo ubora wao umezidi kuimarika siku hadi siku toka wajiunge na Wekundu wa Msimbazi.
Ya, mimi kwa upande wangu naamini yeye kaja kuongeza chachu nadhani ya ushindani, lakini kaja kuongeza ufanisi katika ligi yetu. Nadhani wengi tungekuwa mashuhuda, tunamuona ni beki ambaye ana deserve kwa Simba na ana deserve kwa katika ubora ule ambao yupo nao. Kwa hiyo naamini ni beki ambaye anastahili sifa ambazo anazipata kwa upande wangu. Nadhani siri ni kuachana na maneno ambayo sana sana yanatoka nje, kwa sababu maneno ya leo sio maneno ya kesho. Leo utasifiwa, kesho utakuja hata utapondwa. Kwa hiyo ni vitu nadhani sio mtamu sana kufikiria vitu vya nje ambavyo sana sana vinaongelewa katika mitandao. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na nidhamu mazoezini, kuwa nidhamu na wenzako, kuwa na mashirikiano, nadhani na kujitoa zaidi. Kwa sababu kipaji peke yake sidhani kama kitaweza kukusaidia kukuvusha. Na mimi sometimes ni kujitoa. Sababu siamini kwamba wote sote tuna talent. Naamini kuna wengine tunajitoa, ndio mnaona vinavyotokea, nadhani vinatusaidia na sisi.
Huyo ni Bacca. Ni kawaida kwa wachezaji wale pro, mimi naamini hivyo. Yaani ili mtu mkubali mtu mwingine ni ile uwe pro, uwe like, yes.
Game recognize a game. Mhm.
Lakini pia kuwa humble enough kuona kwamba kuna binadamu mzuri ana uwezo pia kama wa kwako. Bacca amekubali hivyo, lakini mjadala hapa ni dirisha bora ambalo amelifanya Simba Sports Club na kuwafanya wao kuwa na miongoni mwa wachezaji ambao viwango vyao vinaonekana na muonekano mzuri ukilinganisha na namna ambapo wametoka. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hapana shaka kina Ino Loemba, ni wataje hapa, Anse Teura na wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri pale Msimbazi. Mimi nawataja Anse Teura, Libasse Gueye, Rushine, Nickson Kibabage ambaye yamezungumzwa kuzungumzwa.
Kujitutumua. Kujitutumua. Si ndo wale mzungumza sasa.
Manini matatu tuwe na Ino Jospin Loemba.
Matatu, Mr. Matatu.
Sasa hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamesajiliwa na wamefanya vizuri na wanakuwa na kiwango kizuri. Mimi nafikiri mpaka Ally Kamwe kuzungumza vile kuna namna ilimgusa kidogo kwamba lakini sometimes pia ni mazingira. Sometimes pia ni mazingira na wachezaji labda aliwakuta huko na kadhalika. Simba wanaweza ku maintain kwanza hii kwa muda mrefu ikawaletea mafanikio kwa sababu wameanza vizuri msimu huu.
Na hicho ndio nilichokuwa nakifikiria, wame dirisha dogo exactly ndo wamesajili wachezaji wengi ambao wameonekana wameleta utofauti kwenye kikosi. Umewataja hapo kina Luemba, kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye. Ukiwaangalia wachezaji wengi ambao wameingia kwenye dirisha dogo la usajili wamefanya vizuri, wamekuwa na mwanzo mzuri wakiwa na klabu ya Simba, akiwemo Nickson Kibabage. Kwangu mimi nafikiri changamoto ambayo iko mbele ya hawa wachezaji ni kuendelea kuwa na viwango bora mpaka mwisho wa msimu na hata msimu mpya utakapokuja kuanza. Mimi ikitokea Simba hajashinda ubingwa, hawa wachezaji walioingia dirisha dogo siwezi kuwalaumu, kwa sababu hautarajii tu mtu anaingia dirisha dogo ndo aje kukupa kila kitu ambacho ulikipoteza huko mwanzo, haiwezi kuwa rahisi.
Okay.
Lakini kiukweli ni wachezaji ambao wameingia na wameleta utofauti kwenye kikosi ukilinganisha na wachezaji waliokuwa huko siku za nyuma. Wachezaji kama kina Anicet Oura, wachezaji kama kina Libasse Gueye, Nickson Kibabage eneo la kushoto, ukiwatazama unawaona ni wachezaji ambao kiuhalisia wameleta utofauti na mchango wao uko wazi, unaonekana kwenye timu, namna ambavyo wanacheza, wanaipush timu inasogea. Ukiangalia Simba ili uione ina tofauti, huilinganishi na timu nyingine isipokuwa na Simba yenyewe iliyoanza msimu na hii Simba ya sasa ambayo imekuwa na wachezaji ambao wameingia dirisha dogo. Ukiwatazama wachezaji ambao walianza msimu na Simba na wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo, Unaiona tofauti iko wazi kwamba hao ambao wameingia dirisha dogo ndo ambao wameleta tofauti kubwa, na Simba ilikuwa na fixtures ngumu kipindi hiki tofauti na walivyoanza ligi. Angalau walikuwa na michezo ambayo ulikuwa ukiitazama unaona hii Simba ana uwezo wa kupata matokeo, lakini siku zilivyokuwa zinakwenda fixture ndo ilianza kuwa ngumu kwao, na kwa bahati wamewapata wachezaji wazuri ambao wamekuja kuleta utofauti kwenye timu. Changamoto ambayo iko mbele yao hao wachezaji ni kuendelea kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri uwanjani ili waendelee kuiletea timu matokeo mazuri, na hapo ndiko ambako tutawahukumu kwamba wameleta mchango mzuri mwisho wa msimu. Lakini so far ni wachezaji ambao wameleta kweli tofauti, na kwangu mimi naamini kitu ambacho kiko mbele yao ni kila mchezaji mmoja mmoja ajiwekee kipimo, ataendelea vipi kuleta matokeo mazuri kwenye klabu kupitia performance yake, kuwa na mwendelezo mzuri. Wachezaji wengi huwa wanakosa mwendelezo. Leo anaweza akakupa kitu kizuri, kesho akashindwa kuperform, lakini once mchezaji akiwa na consistency ya kukupa kitu kizuri, ndiko hapo ambako unamregard huyu mchezaji ameleta daraja kubwa kwenye klabu.
Yeah.
Hata huyo Rushine De Reuck ambaye amesifiwa na Ibrahim Abdullah Bacca ni kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa kuperform. Ukihesabu mechi ambazo Rushine amecheza kwenye kiwango bora na mechi ambazo amecheza chini ya kiwango, unaona mechi alizocheza kwenye kiwango bora zinavuka 80% ya performance yake. Kwa hiyo hapo unamhukumu tu kwa kusema Rushine ameleta tofauti kweli kwenye eneo la ulinzi, tofauti na wachezaji ambao walikuwepo huko nyuma wakati Simba ina struggle kwenye eneo la ulinzi.
Do. Sawa.
Mimi binafsi nafikiri hakuna mashaka kwamba dirisha la usajili hili dogo la Simba limekuwa bora sana kwa upande wao kwa miaka mingi ya hivi karibuni. Though Simba ni mwendelezo, dirisha dogo mara nyingi huwa wanapatia sana. Ukitazama kwa miaka ya hivi karibuni, nikianza ku trace back tangu 2013, madirisha mengi haya madogo wamekuwa wakipata wachezaji wazuri sana. Luis Miquissone alikuja kwenye usajili wa dirisha dogo. Ukimtazama Justice Majabvi, moja kati ya viungo bora sana, alikuja kwenye dirisha dogo. Kuna mchezaji kama Donald Musoti pia walimchukua kwenye dirisha dogo na alikuwa na performance bora. The same hata kwenye miaka ambayo hawafanyi vizuri sana, walikuwa na uwezo wa kuwapata wachezaji wengi wazuri kwenye dirisha dogo, lakini changamoto ambayo imekuwepo ni namna ya kuwafanya hao wachezaji kuendelea kudumu kwenye ubora ule ambao unatakikana. Sasa hata sasa hivi ukitazama aina ya wachezaji waliokuja kwenye dirisha dogo, wamekuja na wakawa na mwendelezo mzuri sana, performance yao haina mashaka hata kidogo. Kinachosalia kwa upande wao ni kwa line vyema kwenye dirisha kubwa ili waweze kupata wachezaji wenye tija. Bahati nzuri ama mbaya ni kwamba dirisha dogo kwenye klabu nyingi za mpira huwa linatolewa kwa ajili ya kuhakikisha tu unakwenda kukidhi mahitaji ya wachezaji ambao pengine hukubahatika kuwapata kwenye dirisha kubwa, ama unakuja kujazilizia yale mapengo ambayo yamejitokeza kwenye round ile ya kwanza.
Sawa sawa.
Ukikosa wachezaji wazuri kwenye dirisha dogo, tafsiri yake wewe haupo makini, kwa sababu wanapatikana wachache, lakini wanapatikana ambao viwango vyao havina mashaka hata kidogo, na inahitaji visiwe na mashaka ili uweze kuwatumia kwenye namna inayotakikana.
Cheo, kwa wakati huu Simba wanatazama kipindi cha pili cha ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano ya FA ambayo yako mbele yao mpaka sasa. Uwezekano wa kutunza hicho walichonacho wanao
Kwenye kipindi hiki
kuhakikisha kwamba hao wachezaji wanatetea hivi ambavyo vimepotea kwa misimu minne mfululizo.
wana na consistency wameionyesha kwenye mechi za hivi karibuni ambazo wamezicheza, kwa sababu kuna michezo ambayo ulikuwa unaona msimu uliopita walikuwa wanaangusha alama, lakini sasa hivi wameshikilia bomba kwenye hiyo michezo ambayo ilikuwa ni migumu kwao, wamepata alama. Unaweza kukumbuka mchezo ambao unaamua mara nyingi ubingwa dhidi ya Yanga, wameweza kumsimamisha. Mechi ngumu kama mechi ya Singida ambayo msimu uliopita walipoteza, wameshikilia bomba. Nasubiri tuangalie mzunguko wa kwanza waliangusha kwa Azam, tarehe 5 watafanya nini? Ni miongoni mwa michezo ambayo Simba alikuwa anaangusha alama kwenye maeneo ambayo yalikuwa magumu kwa Simba kuweza kucheza msimu uliopita, kwa maana eneo la ulinzi kulikuwa na makosa mengi ya mchezaji mmoja mmoja, licha ya kwamba backline ya Simba ilikuwa inafunga, lakini bado utakumbuka makosa ambayo yalikuwa yanafanywa Na Chamou Karaboue ambaye alikuwa kwenye eneo la ulinzi na makosa yake alikuwa anafanya hata kwenye mechi dhidi ya daraja la kawaida la Simba. Unacheza dhidi ya Dodoma, unacheza dhidi ya Fountain, unacheza dhidi ya Mtibwa, bado kuna makosa ambayo yanatokea kwenye timu ambayo yanafanywa na safu ya ulinzi. Utakumbuka pia walikuwa na tatizo, walikuwa na ubavu ambao una uwezo mzuri wa kulinda lakini hauna uwezo mzuri wa kushambulia. Na ukumbuke miaka mitatu minne ya nyuma Simba walikuwa wanatumia sana mbavu ya kushoto na kulia, kwa maana mabeki wa kulia na kushoto kupandisha mashambulizi, na ndio maana msimu unapoisha utakutana na mabeki wa Simba wana assist nyingi na wamehusika pia kwenye magoli. Lakini msimu unaanza hakuwa kwenye kiwango kizuri Anthony Mligo cha kuipandisha timu kupiga cross juu. Umemwona Kibabage hapigi cross za moja kwa moja kwamba ana mchango mkubwa zaidi wa cross, lakini unamuona kwenye namna ambavyo anaongeza idadi ya wachezaji kwenye boksi la mpinzani na namna ambavyo anashiriki kwenye kujenga mashambulizi. Unaweza ukaona ni kitu ambacho walikimisi kutoka kwa Kibabage. Ukija kwenye eneo la katikati walikuwa wanahangaika sana wapate viungo ambao wanaweza wakarahisisha huduma kwa maana ya kutengeneza assist. Misimu back to back Simba ukiona angalia, hata ukirejea kwa Yanga, Yanga amekuwa anafunga magoli mengi sana, lakini magoli mengi ya Yanga yamekuwa ni individual sana, mchezaji anakuwa sio yale ya kutengenezwa mengi ya kutengenezwa kwa maana ya assist nyingi, lakini kwa Simba mara nyingi sana hata Simba kutoa wabovu, lakini utakuta assist zinatoka nyingi kwenye kikosi cha Simba.
Yeah.
Mchezaji bora ama amini kiungo bora ambaye ametengeneza sana nafasi unakuta ametoka Simba hata kama hawajafunga magoli mengi. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiona ilikuwa inatengeneza nafasi kupitia kwenye viungo na mabeki wa pembeni, lakini msimu uliopita walikuwa wamekosa hao watu. Sasa hivi wameongeza baadhi ya wachezaji. Maeneo yao ya pembeni yana mawinga wazuri, yana mabeki wazuri. Eneo la katikati lina viungo wa ubunifu wazuri, lina viungo wa ulinzi ambao pia wamekuja kuongeza, inawezekana sio bora sana lakini wameongeza vitu. Wamebakia kwenye eneo la mwisho tu la ushambuliaji ambalo ndo limekuwa linawahangaisha mara kwa mara. Kwa hiyo wana uwezo wa kumaintain na kubaki. Kitu ambacho mimi kwa Simba labda naweza nikawa na siwapi 50 kwa 50 ni namna ambavyo huwa wana ushawishi wa kubakiza wachezaji kwenye dirisha la usajili inapofika. Unaweza ukaona Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinauza sana wachezaji. Inawezekana ni mchezaji ambaye alikuwa ni regular au sio regular, lakini wanawauza sana kwenye timu yao. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuwabakisha wachezaji kama akina Libasi, akina Anse Toura, akina Rushen, alafu wakawaongezea watu wengine wa ziada, ina maana wanaweza wakaenda kuongeza kitu kingine cha ziada kuliko dirisha linafika wanamuuza Anseti, wanamuuza Libasse, alafu wanakwenda kusajili wachezaji wengine. Ina maana wanaenda kuanza upya zaidi, na ndio maana Upete anasema wanafanikiwa sana dirisha dogo, kwa sababu dirisha kubwa huwa wanauza wachezaji, hawafocus sana kwenye kununua wachezaji wazuri.
Sawa sawa. Mpira mwingi mzuri tena, mpaka wakaita biriani, lakini utulivu mkubwa.
Biriani.
Utengenezaji wa mabao ulikuwa ni kwa wachezaji wengi, si mmoja. Ulikuwa mastaa wa timu ni kibao, yani tukianzia Chama mwenyewe alikuwa ni star, lakini kulikuwa kuna star mwingine Boko, sijui Mugalu, nani yule Miquissone, huku kuna mastaa kina Kahata na kadhalika,
Na Boko.
Bwalya.
Bwalya na kadhalika na kadhalika. Ulikuwa kuna mpira huo. Hata hao wachezaji hapa nilio wataja, siwezi kusema kikosi kwa sababu hakijatimia. Wameonekana wengi kuwa ni mastaa. Ni kama ule mfumo unataka kurudishwa. Lakini tunakumbuka kilichowapoteza pia ni baada ya wachezaji hao kwa wakati fulani kuondoka, wengine kushuka viwango na kadhalika. Wanaweza vipi kumaintain wakati huo huo wanakuwa na wachezaji bora, wengine wanaingia na maingizo yao yanakuwa ni mazuri kama ambavyo yako sasa?
Moja kati ya kitu ambacho tunapaswa kuomba Mungu kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati ni watu wa Afrika Kaskazini waendelee kuwa sawa kiuchumi. Nafikiri hiyo ni neema kwetu kubaki na wachezaji. Unajua wale wakishapungukiwa nguvu ya kiuchumi wanaanza kutafuta sehemu ambayo wanaweza kapata wachezaji wenye vipaji ambao wanapatikana kwa bei nafuu. Sehemu pekee ambayo itakuwa kwao ni rahisi ni Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu kule Afrika Magharibi kwenda kutazama talents inahitaji muda mrefu sana, lakini wakija Afrika Mashariki wengi wanakuwa wameshajipambanua kwa vipaji vyao. Kwa hiyo kinachobaki ni swala la namna gani tu ambavyo utawatumia ili kuweza kuhakikisha unakidhi yale mahitaji yako. Nikupe mfano mwepesi tu. Usajili kama wa Miquissone kwenda Ahli haukuwa wa Al Ahly, ulikuwa wa kocha Pitso Mosimane. Yeye ndo alitaka mchezaji na mhitaji huyu mchezaji na watu wakamleta. Lakini usajili kama wa Aziz Ki kwenda Wydad Ni kwa sababu Wydad tu walikuwa wanapitia shida za kiuchumi. Sajili nyingi ambazo zilifanyika kwa siku za hivi karibuni za Wydad nyingi zilikuwa na shida za kiuchumi. Ndio maana ulikuwa unaona wanaomba mchezaji kwa mkopo, sijui wanafanya vitu vingi ambavyo usingetaraji viweze kutokea kwa timu ya mizania yao. Wale wakiwa sawa kiuchumi ni ngumu sana kwao kuja kutarget huku kwetu, kuanza kufikiria kutafuta mchezaji huku, kwa sababu muda mwingi watahitaji kwenda compete. Angalia Wydad walikuwa wanachukua mchezaji mpaka Serie A, wanaenda kumuomba kwa mkopo Serie A, ligi kuu Italia. Lakini baada ya kudrop, scouting rahisi unaifanyia wapi? Afrika Mashariki na Kati. Hizi timu ambazo zinakusumbua sumbua kwenye CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ndio unaenda kutafuta wachezaji wao wanaoonekana wana ubora. Kwa hiyo ni unfortunately kwamba timu zetu nyingi mpunga wake sio wa kutosha sana.
Sawa sawa.
Ni tutasameana. Ni kama ubahatike kuwa na mwanamke mzuri sana alafu kiuchumi haupo sawa, hiyo ni stress tosha, kwa sababu the way anavyoonekana zaidi ndivyo the way ambavyo nafasi yako inakuwa ndogo kwenye dunia ya kipindi hiki. Kwa hiyo the way ambavyo wachezaji wako wana shine, the way ambavyo wachezaji wako wanaonesha ubora, na wewe unafika kwenye stages ambazo watu wanakuona, ndivyo unavyojiweka pia kwenye riski ya kupoteza wachezaji wengi. Kwa hiyo namna pekee ya kubaki na wachezaji, cha kwanza ni kuomba hawa jamaa wenye pesa zao waendelee kuwa bora kiuchumi ili wakachukue mbali, lakini cha pili ni kuboresha maslahi, na ila kuboresha maslahi linahitaji sasa zile hatua ambazo tulikuwa tunazungumza, kusajili sijui wanachama sijui na nini, vyote hivyo viweze kufanyika kwenye namna iliyo bora.
Sawa. Saa 2 dakika 26 kwa majira ya Afrika Mashariki. Wakumbushe fedha mimi na